10 shilling ndio 10 bob. Kwa 250,000 unatuma 10 bob.
250,000 unatuma 10 shillings.
Nasikia 10%.
10 shillings from
Eh?
10%.
Catherine.
Baya leo kwanza niko na roho mzuri sana Cate. Ungenipata vibaya hata ningekutoa hapa mbio kabisa, au ungeamini, ungenichukia. But juu ya heshima yako umekuja, wacha tu uende na amani, but utanikumbuka. Chances inakujanga mara moja.
Kumbuka kitu akisema utamkumbuka, kumbuka hiyo, usisahau.
Harusi utaiona ipite kwa mlango hivi iende kwa jirani.
Mambo vipi, dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe, alafu usisahau kulike na kucomment. Asante.
It's Vedant on the beat, on the beat, on the beat, on the beat.
Mambo inakuwaje? Fresh kabisa ni Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Make sure umeweza kusubscribe. Inaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kufika huku, hujawahi subscribe, make sure umesubscribe. Daktari yako na shughuli kidogo anafanya hapa, lakini akimalizana nazo atarudi kwa set. Cate, tuko na Cate hapa, anahitaji usaidizi kwa daktari. Amekuja kunyenyekea, amesema kuna mambo ameanza kuona ambayo si ya kawaida. Ameanza kuona kweli kuna watu wamemwambia alikosea daktari, na kuna mafans mmempigia simu sana, mmemwambia hakufanya vizuri kwa daktari. Habari yako doctor?
Ah, John, mara ingine tena tumeonana.
Salama sana.
Habari ya msichana.
Ameanza kuona mambo mbaya, mambo ingine mbaya. Pesa sijui inaenda aje.
Nyumbani, wanasema nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani.
Uende kusini, kushoto, kulia, nyumbani ni nyumba.
Home is home.
Nilimwambia hapa ndio usaidizi yake iko. Na amesunguka, ameenda, amefungua mabiashara, amefungua mabiashara mpaka manini na nini, lakini bado umerudi. Ama uliona amefika.
Alisema amesaini tajiri, hata ashaajiri mtu tayari. Unalipa mtu pesa ngapi?
20K.
Ashaajiri mtu 10,000 per month. Na
Bado kuna 45.
kuna 45.
Sawa. So,
Sasa saizi ameajiri watu wawili 25,000, 20,000 na 45,000. Kwa 45 ni ya kutangaza. Kwa 20 anakaa tu.
Haijalishi, unaweza enda ukimbisane ukimbisane, lakini nyumbani ni nyumbani. So dada yangu, nakumbuka mwisho tukionana ulikataa hata kulipa 10%. Nianzie hapo, umeleta ama bado?
Kwa simu naweza kutumia tu.
Iko sawa sawa. So kwa saa hii uko na lipi? Kabla sijaanza mambo ya mtambo saa hii nionyeshe.
Ameamua kuja kulipa 10%.
Kuja tu kuomba tu msamaha kwanza. Hata before your 10%. Msamaha yenyewe sikufanya fiti.
Ishike hivi.
Sikufanya fiti. Najua hadi yeye ndo alifanya.
Ongea kwa sauti akusikie.
Yeye hata ndo alifanya nikapata hiyo 250, singeipata hadi. Sasa hii nimefika, imebidi tu nikuje tu kumwomba msamaha.
Msamaha ya kazi gani?
Najua tu nitoka tu vibaya hadi bila kupewa 25%.
Hata hiyo 250 hata kama si wewe hata angeipata, anasema hivyo.
Kitu ingine?
Hii mambo yangu imeenda mbaya manze. Sasa hata nduthi yenye nilipurchase sijui hata iliendaje.
Naona kipikipiki hapo kimzee kabisa. Nitakuonyesha siku moja ama nitakuja kuipiga picha nikuonyeshe.
Najua napendanga kabla sijaanza kazi nifanye scanning. Scanning ndiye muhimu sana hata hospitali saa hii. Huwezi tibiwa kama hujaenda kwa lab ufanyiwe scanning ya mwili nini, unagonjeka wapi. So Cate, wewe hata saa hii nikiangalia scanning inaniambia bado uko na mchezo. Haujakuwa serious kabisa 100%. Uko na mchezo Hiyo mchezo itakuja kuisha tu. Sijali. Utakuja kunitafuta wakati ingine na utanipata. Sometimes wanasemanga opportunities comes once, once.
Comes one.
Ikikuja ukiipoteza imeenda. So we umepata opportunity mzuri ukacheza nayo. Na bado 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 hujakuwa serious. Pesa si kila kitu. So ulikuwa unatamani pesa, ulipata pesa hii karibu gunia, na saa hii bado umerudi hapa hapa. Unaona? Inamaanisha opportunity yako umecheza nayo. So acha nikuchambue kidogo, usiseme oh, sijui oh, sijui daktari oh. So
Anakuonea
kitu ya kwanza uko na mchezo. Number 2, unapanga harusi, amesi kama amekuambia kuna harusi imeonekana.
bado.
Ama anaficha tu chini ya maji, anataka ikuwe surprise.
Zi, hata singeficha manze.
Kuna harusi iko inaonekana.
Ushaisema already.
Uko na harusi?
Manze.
Eh?
Yeah.
Umesikia vizuri ameiona?
Ameiona.
Ama ni ile mnapanga kama mmekunywa, unakunywanga?
Azi, mi situmiangi.
Unatumia
Atumiangi.
Mi
ama unatumia?
Unatumia bangi?
niko holy.
Unaona Cate venye unamuona hivi mnasema oh, Cate anatumia bangi. Ah, Cate ako sawa kabisa, mimi ndio namjua atumii. Akili tu ndio imeharibika. Akili yako unaona wewe ukiwa inakuanga sawa?
Kwa best, hapo ndio umeanza kunichambua vibaya.
Inakuwa best.
Mi niko tu best, kasi tumii, akili iko best.
Ya harusi mmepanga, mmefikisha wapi?
Harusi imefika tu. Tunafaa niende nitafute huko auntie ule.
Ongea sauti.
Niende kutafuta auntie. Ndio tujue tunaenda lini harusi. Pia huu ni kuinform juu wewe ndio umenipea hiyo do. Na juu ya hiyo do lazima uingie.
Songa ndio ongeshe daktari vizuri. Kwa daktari, kaa karibu na daktari hapa ndio. Ndio at least daktari akusaidie.
Kwa hiyo pesa. Wewe ndio uliniokolea, hiyo pesa ndio inafanya harusi. Isifike ati ipotee kwa barabara ati niende kufanya hata kununua keki izime.
Alafu harusi, nimeuliza mambo ya harusi kabla sijaingia kwa kitu kingine.
Ushaniuliza. Harusi lazima, hiyo ndo naenda kufanya.
Iko.
Iko.
Usione nimecheka ufikirie nimefurahi ama nini. Nashangaa tu juu nimesema haujakuwa serious. Na usiposaidiwa kila kitu inaenda mrama. So kuna watu wametamani harusi miaka enda miaka rudi, lakini wewe pesa ulipata ikakuja hivi imeisha, hata kama imebaki haiwezi kukusaidia.
Pia mimi nimeitamani. Sasa ndio hiyo sasa ndio imenirusha nifanye harusi.
Number 2, harusi ndio hii, utaiona kwa mlango hivi, lakini pia itaenda tu. Unaona vile hiyo pesa ilienda, hiyo harusi pia itaenda tu hivyo. Nasema nani inapita kwa mlango yako hivi naende kwa jirani.
Kwa hivyo atafanya.
Kuna mipango sina kucha, lakini
Zinaharibiwa.
nafaa kuwa serious kabisa. Kitu ya kwanza matoleo, hata kanisani unaweza enda kanisani, unaenda kanisa?
Kanisa nimeanza kuwa.
Unaenda kanisa na sadaka na unarudi nayo kwa nyumba. Umefanya hivyo mara ngapi?
Tangu nipate pesa siku hizi naenda kanisa.
Ama pastor asipohubiri vizuri sadaka hutoi?
Zi.
Kwa nini unafanya hivyo lakini? Neno ni neno tu, we bariki chenye umetoa utabarikiwa. Unaenda na sadaka kanisani, atoi anapiga kona anaenda kukula chips kwa barabara, ama sijui unapenda nini?
Anarudi nayo nyumbani.
Ice cream. Ama ni nini unaenda kukula na hiyo sadaka?
Ndio mbushi yangu.
Ice. Hata ndio hii basi. Ai, Bwana John.
Anapenda ice cream.
Anakula na nimesema tu kumbe amebeba.
Na ameficha.
Hii sasa hii ndio biashara anafanya.
Eh? Hii ni ice cream kwa daktari? Ya. Hii si ice cream.
Hii ni yako ama ya mtoto hii?
Hii ni ice cream. Haya, ni ice cream.
Ni yangu.
Hii ni ya?
Kula tu, kula tu, usiogope, kama ni yako ni yako.
Ni yangu bana.
Kula tu.
Ama ni yake, ameficha tu. Daktari, umejuaje sasa kama kuna umejuaje kama kuna ice cream daktari?
Hiyo itobolewangi hapo.
Shika.
Imetobolewa huku down.
Kula tu isiyeyuke inaenda ikiisha.
Umeniharibia. Ameniharibia bana.
Usiogope. So, Cate, wewe uko na mchezo.
Usiposaidiwa, yani bahati inakuja hivi na utakuja kunikumbuka. John ndio huyo, ni ushahidi yako.
Hata video umerekodi. Kama shahidi wenye wanaview hapa ni mashahidi.
Utaonyeshwa maybe usiseme daktari amekuonea.
Kama amekuroga. Wewe si mrogi.
Kitu ingine ndio nikwambie, Cate, uko na mchezo. Huyu mtu mwenye umepata, Kuna mtu hapa hayuko serious, aita wewe ama huyo mwenye unapanga naye harusi yenu hii, Ndio nakwambia itafika hivi, lakini ipite hivi kwa mlango iende kwa jirani. Nani hayuko serious kati yako na huyo mtu?
Mimi aliniambia tuoane. Aliniambia tuoane, nikamwambia kuoana lazima harusi.
Naona vitu yenye mnapanga hamjakuwa serious kabisa.
Na ni muda mchache ama wamekaa.
Ndio nimeuliza kama unatumia dawa yoyote nijue vile nitakusaidia.
Hii ndio dawa yangu tu.
Umekataa.
Hii ndio dawa.
Ama ulitumia kitambo lakini ichai isha. Unajua wanasemanga bangi ukivuta mara moja inatumia 7 years ndio ishe. Umaitumia?
Piriton kwa wingi.
Ha?
Piriton.
Piriton ya hospitali. Piriton.
Ya kulala. Ama ulikunywa excess overdose.
Hiyo sasa.
Maybe hiyo. Sasa John, kitu ya kwanza kabla sijajua mahali naanza kumsaidia, scanning imeona mambo yake sio sawa, anitumie hiyo 10% ndio nianze kazi. Atume saa hii, ama kama amebeba anipatie. Ndio sifanyangi kazi ya kuosha nguruwe. Mai osha nguruwe siku ingine.
Hiyo kazi sahii siwezi fanya.
Huna cash upe.
Mimi sina cash.
Huna cash.
Acha atume, akituma ni sawa. Message ingie hapo nianze kazi.
Mtumie namba ndio hii. Tumie kwa hii namba. Daktari mpe namba akutumie namba yako.
Mpe namba tu.
Hii ya M-Pesa.
Hiyo tu hiyo hiyo.
Hii una hii namba hii. 07 ndio hii.
10% ya hiyo pesa ndio nataka kuona.
Watu wangu, make sure umeweza kusubscribe. Kama unahitaji loyalty test, namba yangu nipigie 0704315459.
Ona message imeleta hapa. We. 10% ni 10 bob. 10 shillings ama ni pesa ngapi ametuma? 10 bob. Cate. Ndio nasema sometimes kuna watu wanataka kusaidiwa lakini wengine wanacheza na chance, opportunities ndio wanamaanisha.
Unatuma 10 bob.
Cate, pesa ziliisha ama nini? 10 shilling, 10 bob ni inanunua nini saa hii ama ni ice?
Hebu nione hiyo.
Pesa imededi.
Eh?
Pesa imededi.
Eh.
Hana pesa.
Hmm?
Hiyo kazi mimi nitafanya kweli.
Huh?
10 shillings. Hiyo ni mchezo hiyo sasa. Ndio nasema biashara sometimes
10 shilling ndio 10 bob. Kwa 250,000 unatuma 10 bob.
250,000 unatuma 10 shillings.
Mimi nisikia 10%.
Eh?
10%.
Kuna watu wanahitaji usaidizi mahali, wacha niende niwashughulikie. Yeye atabaki hivyo hivyo kwanza, lakini kuna vitu nimemtabiria. Sina haraka, sina ubaya. Leo kwanza niko na roho mzuri sana Cate. Ungenipata vibaya hata ningekutoa hapa mbio kabisa, au ungeamini, ungenichukia. But juu ya heshima yako umekuja, wacha tu uende na amani, but utanikumbuka. Chances inakujanga mara moja.
Kumbuka kitu akisema utamkumbuka, kumbuka hiyo, usisahau.
Harusi utaiona ipite kwa mlango hivi iende kwa jirani. Sawa sawa, mtanitafuta akiwa serious, mtakuja kuniambia.
Sawa daktari. Sasa kitu tutakusaidiaje jamani? 10 bob ndio 10%.
Hiyo.
Hiyo ni madharau.
Mimi nisikia 10.
Afadhali ya reverse hiyo pesa daktari, si ndio?
Zii.
Acha reverse.
Eh?
Na mreverse hata asireverse.
Na mreverse anakuja tu. Tena hata nisipo reverse hiyo ni ya hiyo ni ya nini sasa?
Mrivasie. Eh?
Hiyo hata usipo reverse ureverse ya inside kaa nayo.
Wow. Hebu peana maoni yako hapo. Maoni yako ni gani? Unaona Cate vitu anafanyia daktari, daktari mkuu, mkurugenzi. Daktari ako serious kumsaidia. Hata ya harusi angekusaidia ukuwe na ya harusi nzuri, lakini Cate amekuwa kichwa ngumu.
Hiyo ndo nimekuwa nayo bana.
10% ni 10 bob, eh?
Hiyo ndo nimekuwa nayo. Akisema 10%, meaning 10% kwa hiyo source, inampea tu hiyo 10 bob.
Na nikuulize hivi, hiyo pesa umebakisha pesa ngapi kwa hiyo 250k?
Pesa imeisha, imebaki tu so. So na miti.
100K.
Ha?
100K.
100K ni mingi.
100 bob. Umebakisha 100 bob. Ah. Cate amebakisha 100 bob. Nimeanza. Mambo vipi?
Poa.
Unasema mnanionanga wapi?
Tandao.
Wewe unaitwa nani?
Zain.
Na wewe?
Marion.
Na wewe?
Junior.
Wewe?
My name is Damaris.
Wewe? Eh, nani? Damaris. Na wewe?
Bremo.
Na wewe?
Slevia.
Uh-huh.
Shaniz.
Mliniona nikifanya nini kwa YouTube? Na wewe?
Fulo.
Mliona nikifanya nini?
Tuliona ukiadvertise watu kama mtu
Ukifanya
Wewe sema.
ana cheat.
Unafanya watu wakosane vibaya.
Na mimi nakosanisha watu.
Yeah.
Vibaya?
Yeah.
Nawaambia leta simu.
Yeah.
Nimeacha. Ama kwa Mungu ni vibaya?
Hapana.
Ni vizuri.
Yeah.
Tandao TV.
Tandao TV.
Eh? Alafu sema hivi, subscribe to YouTube Johncena Silver TV.
Subscribe to YouTube Johncena TV.
Johncena Silver TV.
Johncena Silver TV.
Bye bye.
Bye bye.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records na kupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.
Kido Records. Niko single natafuta mjumba.
Remba kanambia nipenda kuja kwangu kejani akapata sina kitu. Beombea kila siku bala bala, ajui sina kitu anapika na makaa.
Unaona one day huyu nitakula nyama yake huyu. Huyu nitakula nyama yake.
Wewe pato hatuwezi endana hivi.
Kuna siku utakuja Kuna siku utakuja kunipigia magoti.
Kitu ya kwanza.
Huwezi niguza mara mbili.
Kitu ya kwanza umepewa warning huko.
Unanipeleka kwa machokos.
Unaona?
Unanipeleka kwa machokos.
No.
Sasa nimekupea ruhusa. Kwa watu wangu. Jua hata kuwauza naweza na wakula, naweza wakula nyama. Eh? Naweza wakula tu nyama au sina shida na wao. Dere na makanga wakifanya nini wakianguka damu yake imwagike, hiyo ni faida kwangu.
Kimbizana na mimi, unaona ukikimbizana kama ile siku.
Fikiria ni umbwa. Usione simba ikiwa inanyeshewa, ufikirie ni umbwa mzee.
Jitipu. Hata juzi juzi naonyesha umelala kwa jeneza my friend.
Naweza wamanga
Umelala kwa
Sawa, unaona mambo yangu.
Acha kulala ndani, pepe hiyo jeneza kuja nayo.
I don't want peace. I want problems always.